Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-islama nuran wa hudan wa rahmatan lil alamin. Waja'alahu a'zama al-adyan wa ahsanaha wa afdalaha wa a'laha ila yawm al-qiyamah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Al-qa'il sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa luzumi ta'atihi. Fattaqwa ma'shar almuslimin wal amalu bitanzil wal khawfu min aljalil wal isti'dadu liyawmi rahil wal qana'atu min alqalil. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameifanya dini ya Kiislamu ni miongoni mwa dini zilizo bora kabisa mbele yake. Nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye Allah peke yake. Nashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake aliyesema, atakayeona miongoni mwenu jambo baya alizuie kwa mkono wake, akishindwa atamke, akishindwa achukie, japo kuchukia ni udhaifu katika imani, kwa sababu hakuwezi kuleta mabadiliko yoyote kupitia kuchukia. Ndugu zanguni, kwa utangulizi huu na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapohusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake tunasisitizana kuishi kwa kufuata maelekezo ya kitabu chetu ambacho ni Qur'an. Tuangalie tumekatazwa nini tuache, tumeamrishwa nini tufanye. Kwa kufanya hivi, huo ndio ucha Mungu. Lakini si hivyo tu, tumuogope na tumtii yule ambaye ametuletea mwongozo huo ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, tuishi tukiamini kwamba kuna siku tutaondoka hapa duniani, hivyo tufanye maandalizi. Huo ndio ucha Mungu. Na uishi hapo pia tukinai na ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. Alopewa kingi, alhamdulillah. Aliyopunguziwa, Mwenyezi Mungu ana hikima zake, si kwa chuki. Kwa kupitia utaratibu huu hapa ndio tunapata kuwa wacha Mungu. Tuishi tukiamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuagiza mambo na akatukataza tuyafanye na tuyaache mengine. Tukinai na kadari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukadiria katika riziki yetu. Tujiandae kwamba hapa duniani tunaishi, lakini kuna kufa na baada ya kufa kuna malipo. Tutakuwa wacha Mungu. Ndugu zanguni katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma zake ametuletea mwongozo ambao ni Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuletea mtume wetu ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo lake nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumsikilize, anasema hivi katika Qur'an tukufu: wa anzalna ilayka dhikr litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim. E Muhammad, tumekuteremshia hii Qur'an. Qur'ani kama ilivyo Qur'an Ilikuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajua kuna namna na kuna maneno ambayo bila msaada wake tena watu wasingeelewa, wasingefahamu. Hivyo akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo ni kuwabainishia watu yale yaliyokuja katika Qur'an. Mtume akafanya nini? Faqad bayyana sallallahu alaihi wasallam lil ummati muhammadiyya alhalalu wal haram wal mandubu wal makruhu wal mubah wa adda al amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al umma wa hada ila siratal mustaqim wa amara bil ma'rufi wa naha 'anil munkar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuwabainishia watu lipi la halali na lipi la haramu, lipi la halali tufanye, lipi la haramu tuliache. Kati ya halali na haramu kuna mambo tatanishi ambayo yalihitaji msaada wake. Akabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyokuwa mandubu, makuruhu, mubah, yanayochukiza na yanayofaa. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatekeleza amana hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwabainishia watu Uislamu uliokuwa sahihi. Akaufikisha ujumbe, akawanasihi watu, akawaongoza katika njia iliyonyooka. Ikawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa mabaya. Ndio maana pale mtu atakapokiri kwamba yeye ni Muislamu, kikiri kama tulivyokiri sisi, sisi ni Waislamu, na ili tuwe Waislamu tuliokuwa bora, tuliokuwa wema, tuliokuwa Waislamu sahihi, lazima tuangalie dini yetu inataka nini. Yako mambo mengi sana na mambo muhimu ambayo bila hayo mtu hana sababu ya kujiita Muislamu, ikiwemo nguzo tano za Uislamu: kushuhudia, kukubali Mwenyezi Mungu yupo na mtume wake sallallahu alaihi wasallam yupo, kuswali, tunaswali, toa zaka, toa zaka, tunafunga Ramadhani, kisha tunaenda kuhiji. Je, Uislamu utasimama kwa kufanya haya tu? Ndio maana Sheikh Abdul A'la al-Maududi alisema ingelikuwa hii dini inaruhusiwa kuweka rai kwamba kuna kitu kinatakiwa kiongezwe ili isimame vizuri, yeye anasema angeona kwamba katika Uislamu kuna nguzo moja ya sita, kuna nguzo moja ya sita ilipaswa iwepo, na ambayo ni nini? Al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Anasema hii kuamrisha yaliyokuwa mema na kukatazana mambo mabaya ni jambo kubwa, jambo muhimu. Ingekuwa ni rai, tungependa jambo hili liwe miongoni mwa nguzo za Uislamu, lakini Uislamu haukubali rai, likaachwa. Mtume swalla sallam akawa tu akiwasisitiza na kuwalazimisha na kuwahamasisha watu, hawasimami, Uislamu hautosimama, Uislamu hautokuwa ila kwa jambo hili. Ndio maana Allah alisema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mmeitwa umma bora nyinyi Waislamu. Kwa nini umma bora? Sababu yenyewe ni nini? Kuamrishana mema, kukatazana mabaya, mambo ambayo umati au nyimati zilizotangulia hawakuwa na hilo. Ilikuwa Mtume swalla sallam, mtume wao akija alikuwa ni yeye na Allah, au ilikuwa ni kazi ya mitume tu? Katika nyimati zilizotangulia, suala la kukatazana mabaya na kuamrishana mema halikuwa ni jukumu la kila mtu. Lakini ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wetu huu, hili si jukumu la mtume, ni jukumu la kila Muislamu. Kullukum ra'i, kila Muislamu anapaswa atakapoona baya linafanyika alikemee, alikataze.
Kila Muislamu ana wajibu wa kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa mabaya. Kwa nini? Ikiwa hutofanya hivi, mambo kadha wa kadha yatatokea. Kwanza, yule ambaye anafanya mabaya, ikiwa hatokatazwa, ataamini kwamba yale anayofanya ndiyo sahihi na ndiyo halali. Mwisho wa siku, nakma au adhabu itakayokuja haitochagua aliyofanya na asiyofanya, maadam kuna aliyofanya mabaya na kuna aliyeona na asichukue hatua zozote kuhakikisha anazuia ubaya wa lile alilofanya. Ndugu zanguni katika imani, wakati mwingine binadamu huhisi ana kasoro kwa kuona kwamba kuna mema mengi anayajua na kuna mabaya mengi anayajua, lakini nafsi, matamanio nafsi yake yamemzidi, akatopea katika kufanya maasi hali ya kuwa anayajua. Na ndio wengi tunasema watu wengi hufanya mabaya hali ya kuwa wanajua ubaya wanaoyafanya. Anayezini anajua kwamba zinaa ni mbaya, anayeiba anajua wizi ni mbaya, anayesengenya kadhalika, na anayeua na anayefanya na anayepunja vibaba anajua bila kwenda darasani. Kwa nini? Ndio maumbile. Mwenyezi Mungu baada ya kuumba binadamu anasema kuna elimu alimpa ambayo nini? Anasema nini? Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi ilishaambiwa, huhitaji kwenda kwa shehe, huhitaji kwenda darasani kuambiwa eti ukimnyang'anya mtu mali yake ni vibaya. Utu wako unakuambia kabisa kufanya jambo la haramu, kunyang'anya mtu mali ya mtu bila mwenyewe kutaka ni jambo baya. Uzinzi kadhalika, wizi na maasi mengine yote. Mtu hujua baada ya kujua kwamba hili baya na yeye yumo katika mabaya yale. Na leo hii tunamwambia Uislamu wako utakuwa mashakani maadamu usimamii kukataza baya na kuamrishana mema. Iweje? Wasomi wa dini ya Kiislamu wanatusaidia kwa maneno haya, wanasema nguo zako zinapochafuka usione tabu kuzifua eti kwa sababu mikono michafu. Ushatoka gereji, mikono yako michafu na nguo zile pale unatakiwa uzifue. Wanakuambia wewe fua zile nguo. Zile nguo zifue na grisi zako na tope lako na damu na takataka zote, lakini fua zile nguo. Maana yake nini? Endelea kuamrisha yaliyokuwa mema, kataza yaliyokuwa mabaya. Mwisho wa siku hili litakuwa ni umbile lako na kabuli itakuja, kama vile ambavyo ulitumia mikono yako michafu kufua nguo ambazo ni chafu. Lengo sikutakatisha zile nguo. Kanzu yako si imekuwa ni nyeupe, imechafuka, mikono yako ina grisi, mikono yako ina mkaa, ina masizi. Lakini kadri unapofua kwa lengo la kutakatisha zile nguo, automatically maana yake unasema kile itakavyokuwa mikono yako itakuwa ya kwanza kutakata kabla ile nguo haijatakata. Maadamu lengo lako lilikuwa nini? Kutakatisha zile nguo. Ndugu zanguni katika imani, ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia maneno yafuatayo: muru bil ma'ruf wa in lam taf'aluhu wanhau 'anil munkar wa in lam tajtanibuhu. Rawahu Tabarani. Anatuagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: amrisheni yote yaliyokuwa mema, japo mema yenyewe hamyafanyi. Alhamdulillah, watu hufanya. Kuna wazazi humu wanawapeleka watoto wao kwenda kusoma elimu ya dini, wao hata alifu hawajui. Kuna wazazi wakataza watoto wao kuvuta sigara, lakini wao ndio wavuta sigara wakuu. Kuna wazazi wakataza jambo kadha kadha kadha. Haya si makosa wala si aibu, wala usimcheke mtu kwamba yeye mwenyewe ndio hivi lakini anafanya hivi. Mwache endelee kufanya, ataathirika maadam nia yake ni nzuri.
Tija na majawabu ya kila anachokifanya yatamgusa. Tatizo lingine na athari nyingine inayotupata kwa kuacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, pia akatuambia, muru bil ma'rufi wanhau 'anil munkar qabla an tad'u fala yustajaba lakum. Wasiwasi wetu ni kwamba mtu ambaye haamrishi mema, mtu ambaye hakatazi maasia, kuna wasiwasi mkubwa sana wa kutojibiwa dua zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiwa utaona baya linafanyika usilikataze, ukajua kuna wema unatakiwa kufanywa, usiamrishe wema ule ufanywe, tarajia kutojibiwa maombi yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaendelea kuomba dua na usijibiwe. Ndugu zangu Waislamu, haya mafundisho ya dini yetu hayaji kama tamthilia, hayaji kama hadithi ya vichekesho, yanakuja kwa maslahi mapana kwa ajili yetu. Kila aliloliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwa ajili ya kukupatia thawabu akhira, lakini kwa ajili ya maisha mema yaliyoko hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili anasema katika kitabu chake maneno yafuatayo: lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Sadaqallahu alazim. Allah anasema wamelaaniwa waliokufuru katika kaumu ya Bani Israil kupitia mtume wao Daudi alayhi salam na Isa ibn Maryam. Wamelaaniwa kwa nini? Bima asau wa kanu ya'tadun, kwa yale maasi walikuwa wakiyafanya na kibri kilichopindukia. Kibri chenye nini? Maasi yenyewe makubwa nini yaliyosababisha walaaniwe? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani kwa mabaya wanayoyafanya. Miongoni mwa tabia mbaya ambazo mtu anazo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qasil qalbi, mtu mwenye roho ngumu, mwenye tabia mbaya ni yule ambaye hupokea nasaha kwa ndugu yake Muislamu mwenzake, rafiki yake, kwamba hili jambo unalolifanya acha. Akatoa majibu, ilaika anni au alaika binafsik, juu yako mwenyewe, niondokee. Kila mtu na kaburi lake. Ushasikia kuna kaburi la watu wawili? Ulishaenda sehemu ukaambiwa kaburi hili la mlevi, ulishaenda sehemu ukakuta limeandikwa kaburi hili la mzinzi. Kila mtu na kaburi lake, usiniingilie maisha yangu. Ilaika anni au alaika binafsika. Anasema mtu mbaya mbaya kupindukia ni yule ambaye anapokea nasaha kwa ndugu yake, la tafa'al kadha, naye hujibu alaika binafsika, utajijua mwenyewe, juu yako. Kila mtu na kaburi lake. Huyu ndio mtu mbaya miongoni mwa wabaya wanaoishi duniani sasa hivi. Ndugu zanguni, tukisimama hapa siku za Ijumaa kama leo, lengo ni kutekeleza hii ibada kwa kukumbushana waliosahau, na ndio wengi waliosahau, wachache wasiojua ni kufahamishana. Basi nami namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyokuwa kasahau akumbuke, arudi katika asli ya Uislamu, asije akaingia katika laana ya Bani Israili, wale ambao nini, kanu la yatanahuna an munkarin faaluhu.
Hawakukatazana kwa maasi waliokuwa wakiyafanya. Kila afanye utajijua mwenyewe. Ndio maana inasemwa hivi, ulamau ummat Muhammad, anbiya bani Israil, wanachuoni waalimu wa umma huu, thamani yao kiutendaji, si mbele ya Mwenyezi Mungu, kiutendaji ni kama mitume bani Israil. Kwa nini? Kwa sababu hii tu, kusimama na kumwambia mtu aache kile ambacho hawa nafsi yake, matamanio nafsi yake imekibeba, ni kutafuta uadui wa aina mbili: uadui na mwenye kufanya maasi, lakini uadui na sheitani. Sheitani anataka hizbahu, chama chake kiwe na watu wengi, alafu unasimama katikati kuwakataza watu, msiibe, msizini, msifanye hivi, msifanye hivi. Shetani anakuchukia, lakini na yule ambaye katika chama kile anakuchukia. Kwa hivyo malipo yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuandalia. Alhadith, ataamuranna bil ma'rufi wala tanhawunna 'anil munkar au la yusalitanna Allahu 'alaykum shirarakum fayad'u khiyarakum fala yustajaba lahum. Lazima Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lazima kuamrishana mambo mema na kukatazana mabaya, jambo la lazima. Vinginevyo mtaishia kuomba dua na sio kuomba, itakuwa mnasoma. Kuna kuomba na kuna kusoma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hapo mnanong'onezana, umekaa na mlevi na unajua mlevi humwambii. Rabbana atina fid dunya hasana, mzinzi unamjua, mzinzi unamjua humwambii. Umekaa tu Rabbana atina fid dunya hasana. Kuna mtu ana madhambi kadha, rafiki yako mwenzako humwambii. Utaishia kusoma dua, utaisoma itasikika, lakini si kuomba, kwa sababu sharti za kuomba uwe unatekeleza yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uyafanye. Miongoni mwa mambo hayo ni kuamrisha yaliyokuwa ya kheri mazuri, ukataze yaliyokuwa mabaya, unafanya. Sahaba mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ya Rasulullah, uridu an akuna mustajaba da'wa, nimekuja kwako, mimi nataka jambo moja tu, nataka kila nitakachokiomba nijibiwe, nataka kila nikiomba nipate majibu. Mtume anaambia nini? Atib mat'amak, hakikisha unakula chakula cha halali, hakikisha riziki yako inapitia njia za halali na mfano wa hayo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala ta'ala wa huwa asdaqul qailin, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu dhalika bima asaw wa kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi masabih al-wara. Amma ba'd. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati bi qudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratain. Allahumma salli wa sallim ala nabiyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahsahu ilmuka wa ahsahu kitabuha wa dhamma, wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum al-arba'atu al-khulafa'i ar-rashidin, amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضى اللهم عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم وذكروا الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.